Alhamdulillah, alhamdulillah ya ilaha nnas bihaqi ahmiduka bighairi alwaswas hamida ladaika ya ilaha nnas bima khalaqta min alhadidi waljas wassalatu wassalamu bighairi alwaswas ala Muhammadin khairi alqawli waljas wa ala alihi dhawi alakhlas وصحابته منهم أبي بكر وعبد الله بن عباس. قال الله تعالى في تنزيل بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. وقال أيضا يا أيها الذين آمنوا توبوا إلى الله توبة نصوحا، إلى آخر الآية. أما بعد، أولا أوصيكم ونفسي بتقوى الله. إخوة الإيمان، أحباب رسول الله، ndugu zangu katika imani, wapenzi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwanza kabisa na wahusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu swala zima la kumcha Allah, kwani wale ambao waliotutangulia waliweza kufaulu kwa sababu ya kushikamana na maamrisho yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mpaka waleo tukiwataja tunawataja kwa uzuri, tunasema radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee mtu fulani ama watu fulani. Na sisi pia tukimpenda Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kufuata maamrisho ambayo kwamba aliyotuletea, huenda na sisi tukapata radhi zake Mwenyezi Mungu siku hiyo. Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie miongoni mwa hao. Bado tuko na mgeni tunaendelea kumhudumikia, na mgeni huyu ambaye ni jina lake ni mwezi mtukufu Ramadhan, aliyegawanyika katika aina tatu. Kumi la kwanza ambalo ni kumi la rahma tayari tushalimaliza. Sasa hivi tuko kwenye kumi la pili, kumi la maghfira, kumi ambalo kwamba tunatakiwa tuongeze juhudi mbali na zile ambazo tulizozifanya mara ya kwanza, ili tuweze kusamehewa madhambi yetu, kwani lengo na shabaha ya kupewa mwezi mtukufu Ramadhan, miongoni mwa sababu za kupewa mwezi mtukufu Ramadhan ni mwanadamu aweze kumkumbuka Mwenyezi Mungu na kumrudia yeye kwa zile siku na ile miezi ambayo hakuweza kumwabudu, hakuweza kumrudia yeye Allah. Basi miongoni mwa sababu ya kupewa mwezi mtukufu Ramadhani ni kupata siku ama masiku kuweza kumkumbuka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumrudia yeye na kuacha madhambi ambayo uliyoyafanya. Ismu Ramadhan, jina lenyewe Ramadhan liko na herufi tano. Farrau min Ramadhan rahma, herufi ya kwanza ambayo ni re, maana yake ni rehma. Walmimu min Ramadhanu maghfira, wadhadi min Ramadhanu dhamanu liljanna, walalif min Ramadhanu amanun, wannuni min Ramadhani nurun. Ramadhan. Na utapata cha kusikitisha zaidi, kila siku katika mwezi mtukufu Ramadhani zinapokuwa zinaondoka ama zinaisha, basi na watu pia nao wanapungua msikitini. Leo inshallah, ndugu zangu Waislamu, tutaenda kulizungumzia kumi hili la pili la maghfira. Ina maana tutaenda kuzungumzia msamaha wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Vipi mwanadamu anatakiwa akae, ajute, afikirie makosa aliyoyafanya mwaka mzima, afikirie makosa aliyoyafanya miaka yote iliyopita, ili aweze kukaa katika kumi hili la pili na kutoka chozi kwa ajili ya Allah na kumrudia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndiyo maana Mwenyezi Mungu anasema katika Suratu Tahrim, sura ya 66 aya 7, anasema a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim. Anasema Ya ayyuhalladhina amanu tubu ila Allahi taubatan nasuha. Aya imeanza kusema enyi mlioamini. Allah akusema ya ayuhan nas, enyi watu, kwa sababu akina John na akina Peter na wao ni watu, lakini Allah anasema ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao kwamba mlioamini. Kina nani hao? Ni sisi Waislamu. Tufanye nini? Anasema tubu ila Allahi taubatan nasuha, basi tubuni kwa Allah toba kikweli kweli, rudini kwa Allah toba kikweli kweli. Sasa je, hao ambao tunauambiwa hivyo, fahal tubna, je tushawahi kutubia? Je, tushawahi kurudi kwa Allah? Tukianza kuulizana, nani siku moja aliwahi kusimama usiku akasali kisha akaanza kulia kwa ajili ya Allah? Kila mmoja atamwangalia mwenzake, na wengine watamwangalia imamu. Je, imamu atanyosha mkono? Au wale wazee wetu wa msikitini, kuna mmoja atanyosha mkono? Cha ajabu, mtu atakuja kipindi cha magharib mwezi mtukufu Ramadhani kuja kuswali hawezi kufuturu, lakini cha ajabu kipindi cha tarawih, watu wakimaliza kuswali ishai, subhanallah, watu hao utaona wananyanyuka wanaelekea majumbani. Basi wakielekea majumbani, angalau kuwe na dharura maalum ambayo inafanya kwenda majumbani, lakini mtu haendi nyumbani, anaenda maskani kuketi kuzungumza masala ya mpira. Wengine wanaswali tarawih, kisha anauliza bwana Hasani, watu washamaliza kuswali tarawih? Ilhali yeye ni mmoja katika wale ambao wanatakiwa waswali tarawih. Lakini siku hizi watu wanakaa maskani, na wengine ndio wale walionunua karata katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, wengine ndio wale walionunua keram katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, wengine ndio wale walionunua drafu katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, wanajiburudisha eti kuiburudisha saumu katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Nani kakwambia Ramadhani inaburudishwa na keram? Nani nakwambia Ramadhani inaburudishwa na karata? Vijana wanaketi maskani wanazungumza masala ya mpira, wenzao wanasali tarawehi, wewe unaacha kusali. Na kuna watu wengine wanaleta hoja katika mwezi mtukufu Ramadhani kuwauliza mashehe maswali. Shekhe, mimi nakuuliza hivi, nikifunga kisha siswali, saumu yangu inasihi ama haisihi? Subhanallah, Muislamu kama huyu hawezi kufikiria kwamba kitu cha kwanza kitakachotazamwa siku ya Kiyama ni swala. Lakini leo mtu anakwambia nataka kufunga lakini sitaki kuswali. Haya ni maswali gani ndugu zangu Waislamu tunayaleta? Zawadi kama hii tumeletewa mwezi mtukufu Ramadhani. Umesahau, huwezi kumbuka kuna mwezi uliopita kuna watu waliondoka duniani tukawazika kabla ya mwezi mtukufu Ramadhani kuingia. Kuna watu waliondoka duniani tukaenda kuwazika, hawakuweza kufikiliwa na mwezi mtukufu Ramadhani. Lakini mimi na wewe mwezi mtukufu Ramadhani umetufikia, badala ya kurudi kwa Allah, badala ya kurudi kwa Allah kumwomba Allah msamaha, sisi ndio watu wa kwanza kukithirisha maasia maovu ndani ya mwezi mtukufu Ramadhani. Tunaelekea wapi? Tunaenda wapi ndugu zangu Waislamu? Angalia, nahnu marda alan, sisi sote ni wagonjwa. Wa amraduna dhunub, madhambi tunayoyafanya usiku na mchana ndiyo maradhi yetu. Wa ilajuha tauba wal istighfar, tiba ya maradhi kama haya ndugu zangu Waislamu ni kutaka tauba kwa Allah na kumwomba Allah msamaha kwa makosa tuliyoyafanya. Sasa hebu tujiulize, fahal tubna, je, tushawahi kutubia sisi? Je, tushawahi kurudi kwa Allah sisi? Yuasema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wallahi, anaanza kuapa, inni la astaghfirullah, mimi mtume wenu naomba msamaha kwa Mwenyezi Mungu. Tena nini baada ya hapo? Akasema wa atubu ilaihi fil yaumi, tena natubia kwake Allah siku moja akthar min 70 maratan, zaidi ya mara 70. Huyu ni mtume anasema siku moja anaomba msamaha zaidi ya mara 70. Hadithi nyingine inasema min mi'ata marra, mara 100 kwa siku mtume anaomba msamaha. Mimi na wewe ambao ni wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, siku moja tunaomba msamaha mara ngapi ndugu zangu Waislamu? Angalia imamu anapotoa salamu katika sala zetu hizi za mwezi mtukufu Ramadhan, hata mtu hawezi kusubiri japo dakika 5 ndani ya mwezi mtukufu Ramadhani baada ya sala, Imamu anapotoa salamu utaona watu wanawahi kwenye shughuli zao. Basi angalau uko na dharura. Katika Uislamu dharura haijakatazwa, lakini Muislamu anawahi kutoka nje. Hapa elewa ndugu zangu, unapoingia msikitini wewe unakuwa ni mgeni wa Allah, kwa sababu hii ni nyumba ya Allah. Ukiingia hapa ndani, hata kama huswali umeketi tu, unapata thawabu kwa kukaa ndani ya nyumba ya Allah, kwa sababu uko katika, wewe ni mgeni wa Allah. Lakini leo baada ya sala hakuna dhikru lisaimin, hakuna hata mtu kumsabih Mwenyezi Mungu, hata kusema subhanallah, hata kusema astaghfirullah, hata kusema alhamdulillah. Kila mmoja anawahi baada ya sala, salamu kulia, salamu kushoto, kila mmoja anawahi kukaa maskani. Subhanallah, mwezi huu unatuacha, na mwezi huu utakapoondoka, maanake tayari tumeugawanya, tayari tumeugawanya mwezi mtukufu Ramadhan. Utakapoisha kuingia sikukuu na miezi mengineyo, hatujui kama tutafikiwa na mwezi mtukufu Ramadhani mwingine. Alan, hivi sasa ndiyo golden chance, ni nafasi nzuri ya dhahabu. Ni kama vile umepata almasi ama dhahabu, itumie dhahabu hiyo, kwa sababu amali unazofanya katika mwezi huu ni tofauti na amali unazofanya katika miezi mingine. Ndugu zangu Waislamu, kumi la pili hii, misikiti imeanza kuwa mayatima, misikiti inaanza kurudi kama vile mwanzo. Basi angalau kule maskani tungelikuwa tunatoleana mawaidha, angalau tuko na amiri wetu, tuko na shekhe wetu. Lakini maskani watu wameketi. Tena cha ajabu cha kusikitisha, yuko mmoja mwenye kusema, anasema na mimi nikathibitisha ya kwamba siku hizi wambea na wadaku tumekuwa sisi wanaume zaidi kuliko wanawake. Watu wamekaa maskani kuzungumza, akipita mtu mmoja tu tayari wanamwekea kikao, vipi yule, wanaanza kumzungumza. Mafi faida, hakuna faida yoyote tunayopata sehemu kama ile. Tukiketi sehemu kama zile, angalau tukumbushane mema, ndugu zangu Waislamu. Wabihadha, na kwa ajili hiyo basi, antaklu min huna ila mahkamati ilahiyya, itabidi niwaondoeni nyote mahali mulipo, niwapeleke kwenye hukumu maalum, linara wa na'lam, ili tuone na tujue madha qala maulana, nini anachosema Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'an. Isma'u wa'u wahdhadu wala tansau, tegeni masikio musikilize vizuri na wala msisahau. Nitawapeleka kifikra ndani ya Qur'an ili tuweze kuangalia kisa miongoni mwa visa ambavyo Allah ametusimulia ndani ya Qur'ani, ili tupate kuangalia ladha ya kumwomba Allah msamaha na kutoka chozi kwa ajili ya Allah. Nini faida ya kumrudia Mungu? Faida ya kumrudia Mungu ni ipi? Je, unapomwambia Mungu tu nisamee, hakuna faida unayopata? Ipo. Basi ni ipi? Kwa hivyo keti vizuri, sikiliza vizuri. Tunaifungua Qur'an, tayari Qur'an iko mbele yetu, tumeiona Suratu Safat. Suratu Safat ni sura ya 37. Tumeiona aya nambari 139. Yuwasema Allah ndani ya Qur'an, a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim. Anasema wa inna Yunus laminal mursalin, wa inna Yunus laminal mursalin idh abaqa ila alfulki almashhun fasahama fakana minal mudhadhin faltaqamahu alhutu wa huwa mulim falaula annahu kana minal musabbihina lalabitha fi batnihi ila yaumi yub'athun. Ni kisa kirefu, lakini tutachukua kipengee chetu kifupi ili tupate kuzingatia katika kisa hicho faida ya kumrudia Mungu katika hali ya kumwomba msamaha na kutoka chozi kwa ajili yake, ili Mwenyezi Mungu atusamehe makosa yetu katika mwezi huu mtukufu Ramadhani. Allah anasema wa inna Yunus laminal mursalin, hakika ya Yunus yeye alikuwa miongoni mwa mitume. Adadul anbiyai kulluhum, idadi ya manabii wote ambao Allah amewatuma hapa duniani ni 124,000 nabii, ni 124,000. Katika hao wako 313, 313 wanaitwa rasul. Ukisikia mtumi Huwa ni nabii, lakini hawa wengine wana cheo cha unabii peke yake, hawana cheo cha utumi. Katika hao wako 25 waliotajwa ndani ya Qur'ani tukufu. Katika hao ondoa hamsa, ondoa watano, hawa ni ulul azmi, bora kuliko wale mitume wengine. Katika hao watano ondoa mmoja, huyu ni mtukufu wa daraja na si mwingine bali ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sasa Allah anasema wa inna Yunus lamina almursalin, wa inna Yunus lamina almursalin, ya kwamba Yunus yeye alikuwa miongoni mwa hawa mitume. Wanasema anaitwa Yunus ibn Matta, Yunus kijana cha Matta. Tazama kitabu cha Sheikh Muhammad Ali Sabun ukurasa 350 utajisomea mwenyewe. Yunus ibn Matta katumwa katika kijiji cha Ninawa katika mji wa Mosul katika nchi ya Iraq. Akafanye nini Ninawa? Aende akawalingania watu waache kuabudu masanamu, ibada ya shirki, ibada ambayo mpaka wa leo baadhi yetu tunaifanya. Wewe huna haya, waja msikitini kisha wasema iyyaka naabudu wa iyyaka nasta'in, kwako wewe Allah tunakuabudu na kwako wewe Allah tunaomba msaada, ilhali mkononi uko na hirizi, ilhali kiunoni uko na hirizi. Kalla wa alfu la. Kama ni Allah, muabudu Allah peke yake na wala usimshirikishe Mwenyezi Mungu na chochote. Juisi ni kinywaji chenye ladha, lakini ukichukua juisi ukaweka najis kidogo, kisha ukampatia ndugu yako anywe, atakataa kunywa kwa sababu juisi yote umeiharibu kwa najis. Kwa hivyo kama ni Allah, muabudu Allah peke yake na wala usimshirikishe Mwenyezi Mungu na chochote. Mpaka wa leo utaona bado watu wanamshirikisha Allah. Watu wa Ninawa, watu wa Ninawa wao walikuwa wanamshirikisha Allah. Allah anamwambia Nabii Yunus, nenda kwa watu wako waambie waache madhambi ya kunishirikisha, kisha waniombe msamaha, mimi Allah nitawasamehe. Yunus akiwafuata watu wake na kuwaambia maneno yale, watu wa Nabii Yunus mfano wao walikuwa ni sawasawa na watu wa Nabii Nuh ibn Lamik. Wao walikuwa wanajifanya kila kitu wanachoambiwa na nabii wao hawataki kusikiliza. Kwa Nabii Nuh akiwafuata watu, Allah anasema ja'alu asabi'ahum fi adhanihim wastaghshaw thiyabahum wa asarru wastakbaru istikbara. Kwa watu wa Nuh, Nuh akiwafuata watu akiwaambia watu kuweni Waislamu, acheni kumshirikisha Allah. Watu walikuwa wanachukua vidole kisha wanaweka kwenye masikio yao, wengine walikuwa wanajifunika gubigubi, na haya yako mpaka leo. Leo vijana wanapenda sana kusikiliza muziki. Leo vijana wanapenda sana kusikiliza mambo ambayo kwamba ni ya haramu. Wameketi maskani wanasikiliza mziki, kisha shekhe wakati anakuja au mwalimu wa shule ama dai yoyote anakuja, vijana wanapigana makumbo. Do, yuaja huyu, akifika hapa taanza makala, hebu tumkimbieni. Vijana hao wanaingia majumbani, shekhe anapita, anaambiwa mmoja, hebu mchungulie, anachungulia, ashafika mbali bwana. Wanarudi tena wanakaa kibarazani. Leo vijana hawataki kusikia qala taala. Leo vijana hawataki kusikia Mungu kasema, wanataka kusikia qala man, wanataka kusikia nani amesema. Na ukitaka kulithibitisha hilo, lao ingelikuwa tuna uwezo sisi wa kusema tufunge msikiti, basi tungesema leo Ijumaa ya leo, hebu tufungeni msikiti, alafu kila mmoja atoe simu yake, kisha zimwageni hapa mbele. Haya, mimi na Sheikh Juma hapa tuanze kuzikagua, hii ya nani? Ya fulani, tunaanza. Audio iko wapi? Ah, tumesikia bwana, unasikia bongo flavor hii? Tushakujua wewe. Hii ya nani? Hapa hapa. Tuanze kukaguana hapa. Utapata msikiti mzima kwa watu 100, watu watatu watano peke yake ndio wenye mawaidha katika simu zao. Sasa Waislamu tunaulizana, tutaishi lini haya maisha ya Uislamu? Mbona hatuishi maisha ya Uislamu? Haya maisha haya tunaoishi nayo haya, hivi tunavyoishi hivi, Simu zetu Bongo Flava, simu zetu muziki, simu zetu mambo ya kipuuzi. Tunaishi katika hali ya uswahili uswahili zaidi, hatuishi katika mapenzi ya Uislamu na Uislamu. Haya maisha tunaulizana, twaenda wapi? Tutaishi hivi mpaka lini? Lau mwanadamu ungelikuwa uko hapa duniani kisha unajiuliza maswali matano kila siku: mimi ni nani? Nimetoka wapi? Na hapa nilipo ni wapi? Na baada ya hapa nitakwenda wapi? Na huko nitakakokwenda kuna nini? Haya maswali matano ingelikuwa unajiuliza, basi sidhani kama ungelikuwa unafanya upuzi na maamrisho yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inakuwa kuwaje yaumina hadha, siku zetu za leo, msikitini Ramadhani nzima, kumi la kwanza, tarehe ya kwanza mpaka tarehe 5 msikiti unajaa, alafu tarehe 10, 15 mpaka 20 msikiti wapungua, tarehe 21 mpaka kumalizika msikiti yatima. Inakuwaje namna hii? Tunaishi vipi? Ushawahi kujiuliza huku twendako kuna nini, au twaendaenda wapi? Vijana wengi wanafikiria kufa, mwanadamu kuondoka duniani mpaka afikirie mzee. Mi bana, miaka yangu 20 bwana, bado mtakata mambo ya dunia bana, tuacheni sisi vijana. Hamjaona watu wakipata ajali? Haujaona watu wakipata ajali? Ah bwana, fulani aligongwa pale ofisi ya jara, ndio ashafariki, tunamzika hivi. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Sasa haya maisha tutaishi nayo hivi mpaka lini? Kwa hivyo nawahusiheni pamoja na kuihusia nafsi yangu. Moja katika vitu ambavyo nitakusaidia wewe Muislamu ili nijisaidie na mimi, kwanza kabisa, jaribuni sana kutembelea kwenye maziara, kwenye makaburi. Kuna sehemu moja nilipoenda na rafiki yangu kwenye makaburi kule Tanzania, wakati tunaingia pale mlangoni kulikuwa pameandikwa hivi: wewe ulikuwa kama sisi. Tukaingia tukafanya dua, tukatoka. Pale pale mlangoni kwa nyuma yake, sasa kwa ndani yake pameandikwa tena, na wewe siku moja utakuwa kama sisi. Kuingia wewe ulikuwa, yani imeandikwa sisi tulikuwa kama wewe. Naam, sisi tulikuwa kama wewe. Kisha ukatotoka, pameandikwa na siku moja wewe utakuwa kama sisi. Jaribu kutembelea makaburi, huenda nafsi yako kidogo ikabadilika. Sehemu ya pili, jaribu kutembelea hospitalini, kwenye masipitali uangalie, utaona kuna watu wengine wako hali taaban, wako mahututi, wengine wamewekewa mapaipu, chakula chao ni biskuti, biskuti inavunjwa vunjwa inatiwa kwenye paipu hivi na maji kidogo, tena wanaambiwa ni robo glasi kidogo apate kula. Wengine wanainunua oxygen, hawawezi kupumua vizuri, wanainunua kwa fedha, angalau kidogo tabadilika, kwa sababu wanadamu sasa hivi kubadilika ni ngumu sana. Imani zinapanda kidogo, kisha zikishuka hazishuki, bali huwa zinaporomoka haswa, zinaenda chini. Yunus ibn Matta ameambiwa nenda kawaonye watu wako, watu wa Ninawa. Watu wa Ninawa hawataki kusikiliza tena, wakaambiwa waambie watu wako wa Ninawa kama hawataki kusikiliza nitawaadhibu. Yunus akawaonya watu wake, kisha idh abaka ila alfulki almashhun, akaondoka akaelekea sehemu za Shehnini bank, kando ya bahari, ili adhabu ya Allah ikija isimpate yeye, hayumo. Ameenda kando ya bahari, amefika pale, kuna chombo cha bahari mfano wake jahazi ama safina. Chombo kile kinaolea, bado muda mchache king'oe nanga. Nabii Yunus akaomba lifti avukishwe ng'ambo ya pili. Jamani, naomba na mimi nivukishwe ng'ambo ya pili. Kwa kuwa alikaa na watu vizuri, akaambiwa ingia kwenye chombo. Chombo kikaanza safari. Chombo kimefika maji mengi huko deep sea. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaleta gharka, upepo mkali, bahari ikaanza kuchafuka. Baadhi ya watu wakaanza kupiga kelele, wanasema qalu, wanasema inna fina sahibu dhambi, kuna mtu hapa aliyepanda kwenye hichi chombo kafanya madhambi, hichi chombo kinaingia maji kwa sababu kuna mtu aliyeasi. Wanasema hatukubali tufe sote, afadhali tupigeni kura imwangukie huyo mtu aliyekosea, tumrushe baharini.
Allah anasema fasahama fakana minal mudhadhin, wakapiga kura, kura ikamwangukia Yunus. Wakati wanamshika Yunus kumrusha, Yunus anasema jamani, nitajirusha. Wakati anajirusha baharini, samaki mkubwa baharini anamuita Hut, tewa, akaona binadamu anaogelea, samaki akasema kile ndicho chakula changu. Allah akakataa. Allah akamwambia samaki, sicho chakula chako, lakini nakupa amri, nenda kameze, la tufsir lahu adman wala tuftish lahu lahman, nenda kameze, lakini usichune nyama yake wala usivunje mifupa yake, kwani sicho chakula chako. Huyo sio chakula chako, huyo muhifadhi ndani ya tumbo lako. Yunus akamezwa na samaki. Imam Jafar anasema Yunus alikaa katika tumbo la samaki wiki moja. Sheikh Muhammad Ali Sabuni anasema Yunus alikaa katika tumbo la samaki siku 3. Hebu tumwacheni Yunus katika tumbo la samaki. Maudhui yetu ni tauba, istighfari katika kumi hili la pili, kumrudia Allah katika hali ya kumwomba Allah msamaha na kutoka chozi kwa ajili yake. Hiyo ndio khutba yetu ndugu zangu Waislamu. Watu wa Ninawa wakati nabii wao tayari ameshamezwa na samaki, watu wa Ninawa walifanya nini? Aqulu ma tasma'un wastaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Astaghfirullah. Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi a'ta 'abdahu kitaban kashamsi duhaha wa bi sunnatihi kalqamari idha talaha man tamassaka bihi ma'asha fi an-nuri kan-nahari idha jallaha wa man 'arada anhuma dhalla fi dhulumati kal-layli idha yashaha. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad sayyidul jinni wal insi sayyidul arabi wal ajami wa ala alihi wa sahbihi wa man ihtada bihadi al-akhir zaman. Qala Allahu ta'ala fi tanzil wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Wa qala Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam man taba qabla an tatlu'a ash-shams min maghribiha taba Allahu alayhi. Ikhwat al-iman, ahbab Rasulillah, ndugu zangu katika imani, wapenzi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tukimalizia hutuba kama hizi, watu wa Ninawa walipokuwa katika kuishi kwao walitazama mbinguni wakaona ishara ambazo Yunus alizowaambia, wakajua kweli Yunus alikuwa nabii, ametabiri kitu na kimeanza kutokezea. Kwa hivyo, aina Yunus? Yunus yuko wapi? Tumtafuteni, tumwambie tuko tayari kurudi kwa Allah. Yunus anatafutwa nyumbani haonekani. Yunus anatafutwa maskani haonekani. Tufanye nini na wakati nabii wetu hayupo? Na hili ndio swali ambalo tunaenda kujiuliza sisi umma wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tufanye nini kama tumemkosea Allah? Tuna madhambi na madhambi katika nafsi zetu, ilhali bwana mtume tayari ameshaondoka, ameshafariki, yuko tayari katika mgongo wa ardhi. Sisi bado tuko hai na mtume wetu ameondoka. Tufanye nini kama tuko na madhambi, ndugu zangu Waislamu? Watu wa Ninawa nao wakajiuliza swali kama hilo. Watu wa Ninawa wakasema, tujikusanyeni sehemu moja kisha tuanze kulia. Fa in lam tabku fatabaku, kama hamwezi kulia jilizeni. Watu wengine hawajui kulia, wakawa wanaambiwa wewe, ili mradi chozi litoke kwa ajili ya Allah. Ndugu zangu Waislamu, kama watu wa Ninawa waliweza kujikusanya na wakaanza kulia, basi na sisi pia hatujaambiwa tukae shura hapa msikitini tuanze kusema tulifanye hilo. Bali nakwambia Muislamu, kama unaishi karibu na msikiti, hebu jilize titi na wewe kuja kukaa itikafu msikitini hapa. Na hujaambiwa ukikaa itikafu huruhusiwi kwenda kufanya kazi. Waweza kwenda kufanya kazi kisha baadaye makao yako yakawa ni msikitini, ukawa unakana adhkari mbalimbali msikitini, unasoma Qur'ani hapa msikitini. Itikafu kuna shuruti zake na kuna mambo yake, ndugu zangu Waislamu, kwa sababu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa sababu tukirudi majumbani, huko majumbani kumi hili la pili litamalizikia huko nyumbani, na hata hilo kumi la tatu pia la kuachwa huru na moto pia litamalizikia huko nyumbani. Ndugu zangu Waislamu, huko nyumbani tutakesha na mavideo, tutakesha na kuangalia miziki, tutakesha na kuangalia mambo ya haramu, tutakesha na kutukanana na kusengenyana, tutakesha waume na wake kugombana. Ndugu zangu Waislamu, huyu mpige yule, yule mpige yule, mara talaka zinaingia katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ya nini yote hayo? Eka nia ndugu yangu Muislamu, na kunasihi nafsi yangu katika kumi hili la pili na la mwisho linalokuja, hebu kaa itikafu msikitini siku moja, siku mbili, siku tatu, angalau na wewe mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala unasema na mimi nimekaa nikalia kwa ajili ya Allah, na mimi nilikaa Nikaswali usiku tahajjud, na mimi nilikaa nikaswali tarawih, na mimi nilikaa nikafanya kadha na kadhaa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na wewe utakuwa unajigamba, una kitu cha kujigamba mwezi mtukufu wa Ramadhani ukisha, angalau tusamehewe makosa yetu. Watu wa Ninawa wakaanza kulia, wanaume wakawa wanalia, wakaona kilio chao Mungu hatawasikiliza, wakaenda nyumbani wakawaambia akina hoyo, akina mama na nyinyi lieni. Akina mama nao wakajikusanya sehemu moja wakaanza kulia, Mungu tusamehe sisi akina mama na mabwana zetu na watoto wetu, Allah anawatizama. Akina mama wakaona kilio chao Mungu hatawasikiliza, wakaangalia vijana, watoto wadogo, watoto wanachezea vitu vyao vya kuchezea, mzazi anampokonya vile vitu vya kuchezea, kisha mtoto analia. Akilia mama anasema naam, anamsaidia babake kulia. Mtoto anahisi njaa, anaomba chakula, mama naomba chakula nipate kula nishibe. Mama anamwambia la, sikupi chakula mwanangu. Mtoto analia. Akilia mama anasema naam, anamsaidia babake kulia. Sheikh Abdul Hamid Kishki katika kitabu chake kinachoitwa Ahsanul Qasas anasema haikutosheka kwa wanadamu kulia, wanadamu waliingia katika zizi la kondoo, la mbuzi, la ng'ombe, wakaanza kutenganishwa wanyama. Wanachukuliwa ng'ombe, wanatengwa katika zizi lingine, wanachukuliwa ndama ambao ni watoto wa ng'ombe, wanatengwa katika zizi lingine. Ikawa hawa wanyama wanalia, wanadamu wanasema tumefanya hivi walie ili watusaidie sisi kulia. Wanachukuliwa mbuzi, wanatengwa katika zizi lingine, watoto wa mbuzi wanatengwa katika zizi lingine, kadhalika kondoo katika zizi lingine, watoto wa kondoo katika zizi lingine. Wanyama wakawa wanalia, wanadamu wanalia, akina baba wanalia, akina mama wanalia, watoto wanalia, wanyama wanalia. Wanadamu hawa walimkosea Allah kama vile sisi tunavyomkosea Allah, lakini wakavumbua mbinu ya kurudi kwa Allah. Sisi katika mwezi mtukufu Ramadhani, kumi la maghfira hii ni mbinu gani tutakayoifanya? Hata kama sio itikafu, basi ni mbinu gani tutakayoifanya ili Mwenyezi Mungu atusamehe makosa yetu? Ndugu zangu Waislamu, muda nao sio rafiki, na wahusieni na kuihusia nafsi yangu swala zima la kumcha Allah, kwani haya yote tunayazungumza kwa faida yetu sisi wenyewe. Hili ni kumi la pili inshallah. Kwa haya machache tuliyozungumza, basi Mwenyezi Mungu atujalie tuwe katika wale minalladhina yasmi'una alqawla.